Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.
Leo hii nirudie kusema ni siku muhimu kwetu Watanzania. Watanzania ambao tunahitaji matibabu haya ya upandikizaji wa uloto kwenye hospitali yetu hii. Na ugonjwa huu ukilitamka uloto watu hawalielewi sana. Labda nitumie lugha ya kawaida kwa wale walaji wa makongoro maarufu, makongoro, lile fupa lile la ng'ombe. Kwenye fupa la ng'ombe kule katikati ya fupa kuna uteute ambao ukipikwa huo unaganda, na wengi wao huwa hawezi kula kongoro bila kunyonya ule. Sasa ule ndio uloto. Hao wanaokula kuku na kula na mfupa, huwezi kula mfupa bila kula ile nyama, kile cha ndani ndani kile. Ukichemsha kile kinaganda, alafu inakuwa kitamu. Sasa kwa mfupa unaoliwa ni tamu, lakini kwa binadamu ile ndio ambayo inatusaidia sana kukinga magonjwa mengi. Sasa ile ikipata dosari ndio tunapata ugonjwa huu wa selimundu. Sasa ile ile ndio inaitwa uloto. Ndio kazi kubwa inayofanywa leo na hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma, ya watoto wote wenye matatizo ya uteute ule ulio katikati ya mfupa. Ukipata shida, mtoto anaugua sana, anapata homa za kila siku, damu huwa inapungua. Njia sahihi ndio hii ambayo tumeipata hapa leo, na huduma hii lazima iwe na watu mabingwa, na pia lazima pia wao wabunifu. Tunashukuru chini ya uongozi wa daktari wetu mkurugenzi mkuu wa hospitali yetu na wataalamu wetu hawa waliokaa hapa mbele, ndio walikaa wakasema, kwa nini hospitali yetu tusibuni na sisi tupo? Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Afya amesema, Watanzania tunaweza. Watanzania wamesoma taaluma hii, walipokuja hapa hawakukuta kitengo hicho, nao ni mabingwa, wakasema haiwezekani, lazima tuanzishe huduma hii. Leo tumeanzisha huduma. Mimi nimeenda huko ndani, nimekuta watoto wetu wa Kitanzania walikuwa wanapata shida, wametoa ushuhuda wao wa tatizo hili, watoto wenyewe, lakini ni wazazi wenyewe wameeleza, na wale ambao tayari wameshafanyiwa wametoa ushuhuda wa namna ambavyo sasa hawasikii homa homa kwenye mwili, hawapati tatizo la upungufu wa damu na wanaendelea vizuri. Na ugonjwa huu sasa chini ya madaktari wetu hawa ambao nimewatembelea, nimewakuta kule juu, wanatoa huduma kwa mshikamano wa hali ya juu. Wazazi wamefurahi. Naamini waandishi wa habari mtawarushia Watanzania wengine ujumbe uliotokana na wazazi wenye wagonjwa na wagonjwa wenyewe, namna wanavyohudumiwa vizuri hapa. Tuwapigie makofi mengi sana madaktari wetu. Kwenye eneo hili ningesema mengi, lakini mradi mko hapa na mnaliona leo hospitali letu hili. Kwa kweli Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, maamuzi yake ya kuongeza fedha kwenye bajeti ya wizara hii na kumudu kununua vifaa vya kuanzilisha kitengo hicho, hakika tumpigie makofi Daktari Samia. Na leo unapokuja hapa, tukio hili analifuatilia yeye na Mheshimiwa Daktari Mpango. Na mimi nimekuja hapa Mheshimiwa Waziri, nilikuwa namjulisha na kwenda hapa kuzindua programu yetu muhimu kabisa Tanzania ya utoaji huduma wa upandikizaji wa uloto. Mheshimiwa Rais kwanza amenituma kuleta salamu kwenu madaktari na wananchi wote mlioko hapa na wale ambao wanatufuatia kupitia vyombo vya habari. Rais wetu Dr. Samia anawasalimia sana, pokeeni salamu zetu. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na yeye anawasalimu sana. Na viongozi wetu hawa wawili wameniambia niwaambie kwamba serikali yenu ya awamu ya sita ambayo anaiongoza rais wetu Itaendelea kutekeleza bila kukwama afua mbalimbali za afya, na wanapenda kuhakikishia wananchi wote kwamba mtapata huduma za afya kutoka huko vijijini na vitongojini mlioko kupitia vituo vya awali, zahanati, vituo vya kati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, hospitali za wilaya na mikoa mpaka hapa Benjamin Mkapa. Uwezo huo tunao na tunakimbia mbio. Piga makofi mengi kwa serikali yetu. Viongozi hawa wanatusihi tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita ili ipate mafanikio ya utoaji huduma hizi. Na napenda niunge mkono kauli ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kwamba sisi tuliopata dhamana ya kumsaidia rais wetu kazi kwenye idara tulizopewa, kila mmoja atakiwa kuwajibika kikamilifu. Na uwajibikaji huu lazima uwe wenye uadilifu, uaminifu na uwajibikaji ambao utaleta matokeo chanya, ili Watanzania ambao wanaipenda nchi yao waone wako kwenye nchi inayoongozwa na serikali sahihi na rais sahihi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana. Nami nikiwa sehemu ya wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kama mtendaji mkuu serikalini, nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais tumejipanga vile mawaziri wenzangu kuhakikisha kila mmoja kwenye idara yake tunasimamia ipasavyo ili wananchi mpate manufaa ya uwepo wa serikali yenu na sisi wasaidizi pia. Na hatutavumiliana katika hili inapotokea kuna uzembe wa makusudi. Uzembe wa makusudi. Hili lazima niwahakikishie wananchi muwe na amani, na kwenye sekta afya tuko vizuri, huduma zinaendelea, na bajeti yetu ambayo itasomwa Ijumaa na waziri wetu atawaeleza Watanzania namna serikali ya awamu ya sita ilivyojipanga kutoa huduma za afya kote nchini, ikiwemo na kuiongezea uwezo hospitali yetu hii maarufu Benjamin Mkapa Hospital. Ndugu wageni waalikwa, serikali yetu ilianzisha hospitali hii kwa lengo la kutoa matibabu ya kibingwa na bobezi ili kutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile figo, moyo, saratani na magonjwa ya damu ambayo hili ni mojawapo. Na hivyo basi nitumie fursa hii kumshukuru sana tena na tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kuendelea kutoa rasilimali fedha, lakini pia rasilimali watu. Mheshimiwa Waziri ameshasema tuna kibali cha kuendelea kuajiri madaktari ili kuongeza nguvu kwa timu iliyoko. Madaktari ni sekta nyeti, wanafanya kazi kubwa sana kwenye sekta hii na wanahitaji muda mfupi wafanye jambo kwa ufanisi mkubwa, na mwingine aingie afanye kazi nzuri kwa muda mfupi na kwa ufanisi kuliko kufanya kazi kwa muda mrefu na idadi kubwa ya watu. Ndio maana ya kutoa kibali cha ajira zaidi kwenye sekta ya afya. Maendeleo haya sisi tunaamini vifaa tiba vinavyopatikana vitawasaidia kufanya kazi, lakini vitendanishi na dawa ambazo zinaendelea kutolewa kote nchini zitawasaidia sana wataalamu wetu kutumia utaalamu wao ili kuweza kutoa huduma hii kwa manufaa, kwa mafanikio zaidi. Lakini pia Wizara ya Afya inao mpango wa kuendeleza wataalamu wetu katika ngazi za ubingwa na bobezi ili tuwe na wataalamu kila hospitali. Leo tunashughulika na hospitali hizi kuu ikiwemo Benjamin Mkapa Hospital, lakini tunataka tuende pia mpaka mikoani na wilayani, na zoezi hilo linaendelea. Mheshimiwa Rais ameelekeza asingependa kuona Mtanzania anaugua huko aliko, na kama ugonjwa unahitaji kwenda rufaa, basi angalau huduma hiyo aipate kwenye eneo lake hilo hilo bila kugharimia gharama kubwa zaidi. Na ndio kwa sababu tunajenga hospitali kubwa kila kanda, na sasa tumekamilisha ujenzi huo na maeneo machache na kamishwa kama kule Mtwara, ili wagonjwa walioko mikoa hiyo ya kusini huduma za watazipata Mtwara baada ya kusafiri kwenda Muhimbili. Hapa katikati tunaishia hapa, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniambia, mimi nilikuwa sijagundua, Kwamba hata watu wa Dar es Salaam leo wanakuja kutibiwa wapi? Dodoma. Hongera sana wana Dodoma. Madaktari wetu hongera sana. Kama mtu wa Dar es Salaam anaiacha Muhimbili kuja Dodoma, watu tusijipongeze wenyewe? Sasa sina uhakika na alichosema mkuu wa mkoa. Kama ndivyo basi mjue kwamba mambo sasa yanakwenda kuwa mazuri zaidi. Na kwa upande mwingine, serikali iliamua kuwekeza kiasi cha shilingi bilioni 2.7 kwa lengo la kuanzisha huduma ya upandikizaji uloto. Na kwa lugha nyingine, kuimarika kwa huduma hizi za kibingwa na bobezi nchini kunaendelea kupunguza gharama kubwa inayokuwa inatumikwa na serikali kuwapeleka Watanzania nje ya nchi, lakini pia inaendelea kuwapunguzia gharama Watanzania wanaosafiri umbali mrefu kufuata huduma mahali mbali. Kwa mfano, huduma hii ya upandikizaji uloto ikitolewa katika hospitali hii, gharama yake itakuwa ni shilingi milioni 50. Shilingi milioni 50 hadi 55 kwa mgonjwa mmoja, kama ambavyo imeelezwa hapa na waziri wa afya, lakini pia mganga mkuu ambaye daktari mkurugenzi mkuu. Hii imepunguza sana gharama kubwa kwa wahudumiwa, na kwa msingi huo hospitali hii inaendelea kuyaishi malengo ya kuanzishwa kwake, ambayo pamoja na mambo mengine ni kutoa huduma bora za afya.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV.